Naam, leo nimekusogezea jinsi ya kunyonya titi au matiti ya mwanamke kwa ufanisi zaidi. Huu ni mfano wa titi, kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kujua au uweze kutambua unafuata hatua gani ili uweze kunyonya titi kwa ufanisi zaidi kwa titi la mwanamke, na mwanamke akapagawa zaidi, kwa sababu unaponyonya titi la mwanamke, mwanamke anapata hisia zaidi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo au ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina nyege zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa kuna hatua za kuweza kunyonya titi la mwanamke, mwanamke akapagawa zaidi na zaidi na kuonekana ni mtundu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna hatua au kuna njia au kuna mbinu za kuweza kunyonya titi za mwanamke akapagawa zaidi na zaidi. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unaanza kunyonya chuchu. Chuchu, mfano wa chuchu ni hapa. Lazima. Chuchu, mfano wa chuchu ni hapa. Alafu unaanza kunyonya chuchu kwa ufanisi zaidi. Unapokuwa unanyonya chuchu hakikisha haung'ati. Unatumia lips za mdomo unapokuwa unanyonya chuchu. Yaani kama mtoto anaponyonya nani maziwa. Kwa hiyo unakuwa unanyonya chuchu kwa ufanisi zaidi. Mkono mwingine unakuwa unaendelea kuchezea chuchu lingine kwa kufanya kwa kupapasa papasa, huku mdomo mwingine huu mdomo ukiwa unanyonya chuchu kwa ufanisi. Huku unaendelea kupapasa. Baada ya kufanya hivyo, hatua ya pili, hakikisha baada ya kunyonya vizuri, anza kusikina ile chuchu. Kusikina chuchu ni kwa kutumia mdomo, meno kwa ufanisi, yani unatumia meno kwa kusikina, hauumi sana. Unakuwa unafanya, utaona mwanamke anatoa mguno, ni kwa sababu ya utamu au ni kwa sababu ya hisia zitakuwa zimempanda zaidi. Lakini hakikisha mkono wako mwingine bado unaendelea na uchokozi wa kuendelea kupapasa ile chuchu lingine. Kwa hiyo unakuwa unasikina taratibu. Utaona mwanamke anatoa sauti za kimahaba, ni kwa sababu ya utamu ambao atafanyaje, atakuwa anaupata. Baada ya kufanya hivyo, anza kushika nani mkono wa kulia, alafu unapandisha juu, yaani kama vile unabinya alafu unashusha, unabinya unashusha, unabinya unashusha. Ni sehemu mojawapo au ni mbinu mojawapo ya kufanya mwanamke apate hisia zaidi za uteute uweze kudondoka au uweze kutoka katika uchi wake, kwa sababu unapokuwa unabinya unashusha hivi, unabinya unashusha kwa mikono yote, yani unafanya hivi na unafanya hivi, unafanya hivi, yani unafanya mwanamke apate hisia zaidi. Unabinya unashusha, unabinya, haubinyi sana, unabinya kwa kiasi, sio sana. Unakuwa unabinya unashusha, kwa sababu matiti yanauma ukibinya sana. Kwa hiyo unakuwa unabinya kiasi alafu unashusha, unabinya unashusha, unabinya unashusha. Unafanya mwanamke apate raha zaidi na pia apate hisia zaidi. Baada ya kufanya hivyo, anza kumungunya titi kwa ufanisi kwa upande wote, yani kwa unafanya mwanamke anakuwa anapata hisia zaidi kwa jinsi unavyokuwa unafanya au unapokuwa unanyonya titi la mwanamke. Baada ya kufanya hivyo, titi la pili pia unaanza kufanya vile vile kwa kufuata hatua nilizokuambia, na pia unamungunya yote kwa pamoja. Baada ya kufanya hivyo, kama ni matiti makubwa unayabananisha yote kwa pamoja, alafu unaweza kumungunya zile chuchu kwa pamoja. Unamungunya chuchu kwa pamoja. Unafanya mwanamke anapata raha zaidi, na pia wewe mwanamume unapata raha zaidi. Lakini pia unaweza kutumia mbinu ya kubananisha matiti yote, alafu ukatumia uume wako kuchezesha zile chuchu kwa pamoja. Yaani uume wako unakuwa unapitisha kwenye chuchu kwa pamoja. Mwanamke atasisimka, atapata raha zaidi, ni kwa sababu kuna hisia zaidi kwa mwanamke kwenye matiti. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ya kufanya mwanamke aweze kusisimka kwa utamu zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kwa hatua ambayo unaweza kuhifadhi ili mwanamke aweze kupata raha zaidi pale unapokuwa unanyonya chuchu au unapokuwa unamwandaa katika kuchezea chuchu za mwanamke. Kwa hizo ni mbinu za kuweza kufanya mwanamke apate hisia zaidi pale unapokuwa unachezea chuchu zake. Asante kwa kunisikiliza, na pia unaweza kushare kwa mwenza wako, kwa mume wako, ili uweze kufahamu kuwa ni njia gani ya kuweza kunyonya chuchu kwa ufanisi ili uweze mwanamke uweze kutengeneza uteute au uweze kupagawa zaidi au uweze kupata raha zaidi, kwa sababu unapokuwa unanyonya chuchu kwa ufanisi zaidi unapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo jambo ili uwe mfanisi zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini pia unaweza kubofya alama nyekundu andikwa subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kusikiliza na kunitazama.